Ya Kisumu, Mama Dwasi, Mama Mrembo, Mama Inyanya, Mama Itwasi.
Washiriki wa Friends Quaker, hamjambo? Hamjambo tena. God is good and all the time. Kwa jina naitwa Rosa, ile jina ya mama wazee, Rosa Akinyi Buyu, lakini kisiasa naitwa Itwasi, ile ng'ombe ya maziwa huko kwetu Kisumu West. Mimi ni mbunge wa Kisumu West. Huko kwetu tukifika kuchanga pesa hakuna kuongea sana, kwa ajili ni pesa si peke, pesa si peke, pesa si peke, unatoa pesa. Huyu kijana wenu Sitoshe amekuwa rafiki yangu sana sana, kwa ajili anafanyia rafiki yangu Mama Gladys Wanga, na tena mimi pia ashakuwa rafiki yangu. Ni kijana ambaye ako very loyal kwa kazi yake, ako very very active kwa kazi yake, na ukiona bosi yake Gavana Wanga akifika hapa, ujue Wanga gavana pia nampenda sana sana sana. Nyinyi pia unampenda? Asanteni Sitoshe, congratulations for loving your people and for bringing your people together. I just want to say this. Huyu mama boss wa Sitoshe ukimwona hapa, huyu ndio mama wa kwanza to become chairperson ya chama ya ODM. Raila Amolo Odinga, who was our leader, aliangalia hivi, akaangalia, akaangalia, akacheka, akacheki, akacheki, akaona chama ya ODM can only be led by one woman or one person, Mama Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Na ile wakati baba alikuwa, tulikuwa tunasema baba akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini? Sasa baba alisema Gladys Wanga, sasa tunamshika mkono au hamtushiki? Tunamshika kwa mkono hivi because baba left Gladys Wanga with us. Najua watu wengi saa zingine wanadharau akina mama, but we are saying if baba gave us Gladys, then Gladys will be the chairperson of ODM. Vile vile, if Mama Elsie wants to be the governor of this county, tunajua kazi ya kina mama. Vile mama amesema, mama akipata tu shilingi 100, kila mtu kwa hiyo nyumba atatosheka. So for governor, we are rooting as women for Mama Elsie. Ametosha au hajatosha? Alafu tuko na member of parliament mwingine alikuwa boyfriend yangu kitambo. Nabii, hebu simama. Mbona hujasema ulikuwa boyfriend yangu? Lakini ile wakati alitaka kuoa, nikamuuliza Nabii, si niko hapa, si unichukue? Akasema no, wewe rudi Kisumu, sitakuoa. So that is how he did not owe me. But Nabii, we've worked with Nabii for many years, and Nabii is a good leader who brings people together. For that matter, sitaongea sana, nimeleta 50,000 shillings. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Twasi? Na mimi naweka yangu ile shilingi 100,000.